Kumekuwa na changamoto nyingi za uwajibikaji ambazo zinawakumba baadhi ya maafisa tarafa na watendaji wa kata, hali inayosababisha kushindwa kutekelezwa kwa miradi mingi ambayo inaletwa na serikali. Sasa serikali kupitia Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imetoa semina kwa maafisa tarafa na watendaji wa kata, ikiwa ni sehemu ya kuwajengea uwezo ili waweze kutambua majukumu yao na kuwatumikia wananchi. Akiongea na maafisa tarafa na watendaji wa kata wa mkoa wa Ruvuma, Kanali Ahmed Abbas, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, amesema kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zinaathiri utoaji huduma kwa wananchi ngazi za tarafa na kata, na hii inatokana na sababu mbalimbali ikiwemo kushindwa kuzingatiwa kwa kanuni na taratibu katika utendaji wa kazi.
Uzoefu umeonyesha kumekuwepo na changamoto nyingi ambazo zinaathiri utoaji wa huduma kwa wananchi katika ngazi za kata na tarafa zinazotokana na sababu mbalimbali ikiwepo kutokuzingatiwa tu kwa sheria, kanuni na taratibu katika utendaji kazi wetu za kila siku. Baadhi ya changamoto chache ni kuwepo kwa migogoro ya kiutendaji kati yetu wataalamu na viongozi na wataalamu wengine kwenye ngazi hizo, lakini pia ufuatiliaji na usimamizi usioridhisha wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenye maeneo yetu. Lakini tatu, kutotatuliwa kwa wakati kero za wananchi na wadau wengine katika ngazi tulizoko.
Ili kiongozi aweze kufanya kazi kwa usahihi, anatakiwa kujiamini katika utendaji kazi wake na kuondoa uoga, kama anavyoeleza Paulo Fati kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa.
Kuna maelekezo mengi sana kutoka juu. Unafahamu? Unaweza ukaamka asubuhi ukachanganyikiwa. Chama kimesema hivi, ofisi ya mkuu wa mkoa imesema hivi, mkuu wa wilaya kasema hivi, mkurugenzi kasema hivi. Haya mambo yote yanakuja kwako, jamii inataka inasema hivi, si ndio? Kwa hiyo unajikuta kiongozi unatakiwa kuwa shupavu wakati hayo yote yanatokea. Unatakiwa kuwa shupavu na wakati huo huo kutumia kitu kinaitwa reasoning, ule utu uzima. Tumia hiyo. Ndio kuna maafisa watendaji mnawafahamu. Yaani hayo maelekezo yamekuja asubuhi asubuhi, mtu anajifungia kwanza analia. Sawa? Anafanyaje? Analia kwanza. Maana yaani kwanza sasa mbona nimezidiwa, vitisho, simu zinaingia, hii kitoka hii inaingia, hii kitoka hii inaingia, hii matokeo yake as leaders.
Kwa upande wao, baadhi ya maafisa tarafa na watendaji wa kata wa mkoa wa Ruvuma wamesema mafunzo waliyopata yatasaidia viongozi hao kuepukana na masuala ya rushwa.
Mafunzo haya yatatufundisha kutenganisha, kuepuka rushwa. Kama kiongozi ukishatanguliza kufanya masuala ya rushwa, kuchukua rushwa, maana yake rushwa itanunua wajibu wako. Utashindwa kutekeleza wajibu wako, utashindwa kutenda haki kwa sababu ya kutumia rushwa. Kwa hiyo rushwa ni adui ya haki. Vile vile hata maafisa tarafa ndani ya mafunzo haya tumeweza kujifunza namna gani rushwa inakuwa adui wa haki.
Ni uwezo wa kubuni vyanzo vipya vya mapato, ukizingatia kwamba katika halmashauri zetu zile swala la ukusanyaji mapato linaanzia katika level ya chini. Kwa hiyo itanisaidia kubuni vyanzo vipya vya mapato ambavyo mapato hayo yatatuwezesha kuweka mipango mbalimbali ya kubuni miradi ya kimaendeleo. Lakini pili, kitu kitakachonisaidia ni kutatua kero za wananchi. Unajua wananchi wetu katika level kule za chini wanakutana na changamoto kubwa sana. Sasa tukipata uwezo, tukajengewa uwezo, ule uwezo utatusaidia kupunguza kero nyingi katika ngazi ya juu kwa kudili sisi kwanza kule ngazi za chini.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.